Tunathaminisha hawa wachezaji kwa hizo factors ama kuna vitu vingine ambavyo vinatizama?
Thamani
Japokuwa takwimu zetu sisi zinajificha sana.
ya thamani ya mchezaji itabaki pale pale kwamba yani hizo kwamba age siku zote wachezaji ambao wana umri mdogo thamani yao kama inaendana pia na performance na level kwamba mkataba mchezaji ana mkataba wa miaka 2 bado mitatu, level yake ya thamani yake inakuwa ni kubwa tofauti na mchezaji ambaye umri wake ni mkubwa kidogo, hata kama performance yake iko juu vipi, na performance pia ya maeneo mbalimbali. Kwa mfano let's say mtu kama Mzize. Mzize kitakwimu ana miaka 21 kwa takwimu ambazo ni halisi.
Kwa mujibu wa CAF zinasoma hivyo.
Ana miaka 21. Ukiangalia level yake ya performance, Mzize ni mmoja wa washambuliaji bora kabisa ambao tunao hapa kwenye ligi yetu, sio nchini kwa ujumla, kwenye ligi yetu.
Sawa sawa.
Consistency ya kiwango imekuwepo, yani grafu yake kiwango imekuwa inapanda muda mrefu. Level yake ya mkataba, unaona timu imeenda ku extend na mkataba wake. Kwa ukija kuvijumuisha hivi pamoja, demand yake sokoni lazima iwe kubwa. Demand yake sokoni inapozidi kuwa kubwa, bei inazidi kuwa pana, kwa sababu kama umeweza kusikia tetesi za Mzize zaidi ya klabu moja zinamhitaji, maana yake sasa price haziwezi, bei haziwezi fanana siku zote.
Ndio. Lazima vichana.
Kwa kila mtu anatamani apandishe. Kwa hiyo level ya thamani ya mchezaji kama huyo inakuwa ni kubwa. Kwa upande kwa mfano wa wachezaji wao wakizao wengine ambao amewagusia hapo msemaji wa Yanga, mtu kama let's say labda Ibrahim Bacca au Job, kwa sababu Job ni mkubwa kidogo kwa Bacca.
Job, Ibrahim.
Kama niko sahihi.
Bacca na mkubwa.
Bacca ni mkubwa, ana miaka 27, si ndio?
Yeah.
Ya, ana miaka 20.
Jobu si 25 sasa.
Job ana 24. 24, 25.
Yeah.
Ukikompea sokoni hapo kwa namna moja au nyingine lazima Job atakuwa kidogo ana thamani kubwa. Na ukikompea na wachezaji wengine wa kizao ambao tunao wa hiyo position hiyo ya center back,
Job 24/7 ndo Hamadi.
unakuta hatuna. Yaani ukisema tutafute mabeki wa kizao sasa hivi ambao unaweza ukawashabisha na Job na Bacca in terms of performance, unakosa.
Kwa hiyo wanabaki wao kama walivyo.
Wanabaki wao kama walivyo. Kwa namna moja au nyingine lazima hata thamani yao sokoni pia inakuwa ni kubwa. Hapo nakubaliana naye, lakini factor ya msingi ya kupima thamani ya mchezaji huwa iko kwamba umri cha kwanza, yani huwa ni umri na performance, sasa vishabihiane. Mchezaji anapokuwa kijana mdogo, let's say nani bwana mdogo wa Uganda,
Casemiro na nani Tito
Alan
wanampiga sana.
Okello, Alan.
Okello.
Umeona performance yake ambayo ilivyo na umri ambao anao, lazima kwa namna moja au nyingine ukienda sokoni haraka haraka ukitajwa milioni 500 sio kitu cha kushangaa.
Kutokana na recent performance yake, age,
Unaona top scorer wa ligi ya Uganda, timu ya taifa bado anafanya vizuri, amekuwa ni mchezaji wao tegemezi kwenye upatikanaji wa mabao. Tofauti na wachezaji wengine ambao wamekuwa wanacheza abroad huko, lakini amekuwa consistency yake ya kufunga mabao imekuwa kubwa. Lakini hata pia uwezo wake wa kucheza sasa mpira, kwamba zile anavyocheza the number 10, anavyosambaza, unaona ni kipaji fulani halisi.
Kipaji pia.
Sasa hapo ndo unakuja sasa kwa mchezaji mwingine. Leo tutolee mfano mtu kama Feisal. Feisal kwa sasa naamini ni mmoja wa wachezaji ambao wana thamani kubwa sana nchini hapa. Yaani siamini kama tunaweza tukapanga wachezaji wawili wa kizao wanaocheza nchini hapa ukamkosa Fei, kwa sababu umri wake pia unamsupport, performance inamlipa, amekuwa na kiwango bora sana, consistency, moja wa viungo bora tunao nchini overall, no matter wageni wazawa, lakini pia kwenye eneo lake.
Kamkosa yeye. Unamsupport. Kwenye eneo lake. Acha bwana.
Ni muwezi taja viungo bora nchini hapo wawili usimtaje Feisal.
Okay.
Utakuwa unakosea kabisa. Yaani labda utasema labda unasema labda let's say Pacome Zuzu, pia utamtaja Fei kwenye list.
Hiyo kwenye list. Lakini kama namba 1,
Na mimi pia naweza kumweka Fei sometimes namba 1.
acha bwana. Viungo bora kwenye ligi ya Tanzania.
Yes.
Feisal wewe kwako namba 1.
Kuna muda naweza kumweka namba 1, hata pia Pacome naweza nikamweka namba 1 pia.
Namba 1 eh. Nataka uwe specific eneo lipi unaweza kaenda naye.
Kwa miaka hii miwili naenda na Fei.
Miwili na Feisal.
Fei kiwango chake kimekuwa pale pale.
Kinakuwa zaidi.
Kwa eneo lake ni namba 1.
Yani kwa tukiangalia ubora wa hii miaka
Tangu kipindi kile ambapo ameanza kubadilishwa nafasi manake chini ya kocha nani?
yani
Nabi.
Nabi.
Nabi, yani ukiangalia kiwango chake kwa hii miaka takriban miwili mitatu, Fei amekuwa na kiwango bora kwa eneo lake kushinda viungo wengi. Wengi wamekuwa na msimu mmoja mmoja tu wanafanya vizuri wanapotea. Yeye graph yake imekuwa inapanda. Kuna muda ametuonyesha anaweza kufunga goals nyingi, unaona anafunga magoli takriban 18 plus.
19.
Kuna wakati anaweza sema anachezesha.
Bado anaweza kutengeneza na still bado amekuwa ni pira ya timu. Yaani kwamba kwenye timu yake ni mchezaji ambaye unaona ukimtoa pale Unakuwa kuna kitu timu ina miss kikubwa tofauti na hizi timu nyingine, let's say Simba, Yanga.
Kwa hiyo huyu ukienda kichwa kichwa sokoni lazima upigwe.
Ukiambiwa milioni 900 huwezi ukashangaa kwa sababu performance yake imekuwa ni bora, umri wake pia unamruhusu, alafu cha pili pia issue yake mkataba imekuwa sio nyepesi kama wachezaji.
Vipi thamani ya klabu pia inaweza ikasupport kupandisha thamani ya mchezaji?
Thamani ya klabu ya
Anatoka timu gani?
inategemea kwa sababu inategemeana sana hiyo timu imejiweka kiaina gani. Sasa let's say tunaongelea vilabu ambao tunasema wao ni feeder club, yani hao wanauza sana, hao ni wazee wa kuuza sana. Ile tu reputation ya nje inaweza ikatengeneza hata mnunuzi aje na hela ya kujipanga, kwa sababu let's say wewe nikikwambia leo unaenda Brighton pale, au tutafute Brighton ya Afrika hapo kwa miaka hivi karibuni, let's say labda tuseme ASEC Mimosas. Unaenda timu kama ASEC Mimosas, unajua tu kwa akili yako haraka haraka, sina kuanzia milioni 300, 200, sipati mchezaji ambaye hata ile standard ya kawaida. Kuna hiyo reputation. Lakini kuna vilabu viko kama Senegal huko, let's say nchi kama hizi Mali, unajua ukienda huko unaweza ukapata gems, wachezaji wazuri tu kwa bei ya kawaida tofauti na huko nyingine. Hiyo pia inaweza kutokana na reputation. Reputation nikimaanisha ni kwamba ile watu wanavyochukulia, yani ile taswira ya nje, kuna ile hype ya nje. Yani kwamba wewe leo nikikwambia kwamba Brighton, unajua Brighton ni moja ya timu ambayo ina recruit vipaji bora sana barani Ulaya, au let's say Dortmund. Sio kwamba wao ndo wana vipaji bora kuliko vilabu vingine. Kuna vilabu vingine vidogo vidogo tu vina wachezaji wazuri. Lille wameshatoa wachezaji wazuri sana. Lakini sasa ile reputation ambayo wameijengea kwa kuuza wachezaji wengi na wakawa na mafanikio, inawatengenezea hata wanunuzi wengine wakija sokoni waje na hicho kitu kichwani kwamba ninakuja na kwenye timu ambayo unajua ina reputation ya kupata kutoa wachezaji bora, kwa watu wanaweka hela. Mfano mzuri tunaona hapa nchini ni ligi hiyo ya Ivory Coast. Kumekuwa sasa na reputation kwamba mtu anatoka ni MVP wa Ivory Coast. No matter wanataka bei gani, watu wana invest wakiamini kwamba akija nchini hapa performance yao inakuwa ni bora, na unaweza kuona pia inawalipa. Kwa hiyo ni nadra sana uko kuone labda Azam ameenda kumchukua labda Kipre, Simba unaona si Chaza au kina Pacome hawa wote wametoka huko.
Mchezo, yes. Wote mtoka huko. Aziz.
Ni ngumu wewe leo uje utoke nje umshawishi kiongozi kwamba hicho kitu ni cha tofauti.
Kwa hiyo ile value manake imeenda sasa ligi nzima, haijagusa tu timu moja kwa moja.
Sasa ndo hicho ninachogusia kwamba reputation au labda ile sifa ambayo iko nje sometimes huwa inakuza bei hata kwenye vitu vya kawaida.
Sifa kiujumla. Okay.
Wewe unaweza kukuta mtaani kwenu vitumbua vinapikwa pote, lakini unakuta vitumbua vya Mama Amina ni vitamu, vitumbua 200 lakini anauza 300 peke yake kwa sababu kana ile sifa. Lakini
Katengeneza standard, kaseti standard fulani.
kwa hiyo nadhani ndio maana sasa kwenye issue za business kuna njia nyingi za kufanya biashara yako iweze kuvutia.
Okay.
Kuna mwingine anavutia biashara yake kwa mfano kwa packaging tu. Yaani unakuta anauza korosho kama hizi korosho za kawaida za mtaani,
Okay.
Kile ambazoeka.
lakini yeye kile ukipata kile kipackage chake, unaona kwa mfano maji yetu ya Kilimanjaro yalivyo. Maji yana aura yani. Yaani ukiangalia tu maji yenyewe unasema wow, maji hata kabla hujanywa, yani umeangalia tu ile kopo
Of course. Yani hata kama ulikuwa una kiu ghafla inakata.
Kwa hiyo ndo maana ndo sasa hizo pia ni factors ambazo huwa ziko sokoni, zinaweza zikasababisha bei ya tofauti kidogo.
Okay. Saa 2 hapa tarejea dakika chache zinazofuata. Vipi kuhusu timu nyingine? Zimejaribu kuangalia hiki ambacho wananchi Young Africans wamekuja nacho kwa sasa kupandisha thamani za wachezaji wao wazawa. Tarejea hapa. Tuna taarifa nyingi sana. Kumbuka tu kwamba Singida tuna taarifa zenu bwana huko. Zimamoto Singida ama ni nani?